Uongo una mwisho, lakini kula hakuna mwisho. Upo. Hey.
Kula hakuna mwisho kweli mama, lakini nakuomba hii tabia iache.
Wewe mtoto koma, nenda kavue mabwanda yako huko. Kanenda. Niondokee mimi hapa. Ah. Mtoto huyu hadi huyu. Ah. Hey, lakini nimewini. Sasa mwenye nyumba bwana. Hey. Ah, mjini mipango bwana. Hey. Acha. Katika ule mshike mshike ndege tunduni, mimi ndo mjanja nimekimbia. Hey. Halo. Ah, karibu shoga yangu.
Asante shogangu, nimekuja kwa ajili ya lile jambo letu. Si wajua shughuli ndo karibia karibia hivyo.
Wewe ndivyo.
Jambo letu ni tarehe 14 kwa 15, ambayo tarehe 14 mchana ni baikoko, mchana ni msanja, usiku ni baikoko.
Ehe. Ehe.
Tarehe 15 ndo biharusi hajachukuliwa, usiku kijamvi shoga yangu, sare ipo dukani kwa Ng'anzi.
Wewe.
Wewe ujiandae tu ndo kachukue sare.
Shoga yangu, hii shughuli mbona imenikuta vibaya? Sina nduru hapa nilipo. Mweupe dada. Hata sijui nafanya nini dada.
Wewe nayo umekaa kinyume nyume, umekaa kishamba shamba. Una hela kwa sababu gani? Kwani hujasikia kuna ofisi mpya hapo Alton wanatoa mikopo? Hujasikia hizo habari?
Shoga yangu, kote shakopa mimi mama ache.
Wote.
Nadaiwa kote shoga yangu, mpaka nikiwaona nenda mbio dada. Alton kwa wapi shoga yangu?
Alton pale pale, angalia na Alton. Mimi ndo nilipochukua.
Hivyo.
Ilikuwa sina shilingi 100. Nimeenda hapo hapo nikachukua hela, ndio hiyo inaishaua kwa ajili ya jambo langu.
Aya shoga yangu. Ala. Aya shoga yangu nitaenda kopa, maana shughuli hii siwezi kuikosa dada. Na mdhamini wangu ni wewe, usiache kuja.
Ndio.
Nikishamaliza kazi zangu zote shoga yangu, nitakukoli uje twende ukanidhamini. Upo shoga yangu. Shughuli siwezi kuikosa hii shoga yangu. Wewe.
Ah, basi mimi narudi zangu. Wewe ukiwa tayari tu utaniambia. Je, kuchukua tunaweza kudhamini.
Ah, mimi tena shoga yangu.
Sawa.
Nikimaliza kazi zangu shoga yangu.
Usiuweke basi, umesikia?
Uje. Mimi ni wake tena, mama wa shughuli.
Karibu.
Ah, asante. Ah, dada samani, kuna mama yangu atakuja muda si mrefu, aitwa Mama Fatuma, nadhani unamjua. Kwa hiyo naomba akija usimpe mkopo dada yangu, tafadhali, maana namjua mwenyewe mimi mama yangu, ukimpa mkopo tu imekwisha hii.
Kwa hiyo unasema tusimpe mkopo wakati mtu ana shida zake.
Na anachukua mkopo, yaani afanyie vitu vya maana, anachukua mkopo anaenda kuwafaidisha wenzake kwenye mashughuli huko, akishamaliza tu anatafuta sehemu ya kukimbia, msala ananiachia mimi. Kwa hiyo nimekuja tu kutoa kama onyo dada yangu, nadhani umenielewa. Ah, mimi naenda.
Za saizi shoga yangu.
Salama mama, karibu.
Aya, asante. Za hapo.
Salama mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Mwanangu alikuwa amekuja omba mkopo.
Wewe si ndo Mama Fatuma?
Ndiyo, ndo mimi mwanangu.
Mwanao amekuja muda si mrefu hapa. Amesema kuwa ukija nisikupe mkopo sababu unasumbua kulipa. Ukishachukua mkopo unaenda kufanya shughuli zako, unamwachia madeni yote yeye. Unakimbia kabisa.
Mtoto mbaya huyu, mtoto mnafiki huyu, hata siku moja sijai kushindwa kulipa mkopo mimi. Ah. Haya mwanangu.
Ndio hivyo mama yangu, pole.
Aya, asante. Afadhali nimekukuta shezi mkubwa mbwa wewe. Kwenda kwenye zile ofisi kule za mkopo kwenda kunivurugia kule nisipewe mkopo, maana yake ni nini? Eh? Wala nini hapa ndani wewe? Watu hela chakula humu ndani wewe? Au una msaada gani unaotoa hapa ndani?
Kwani mama, umeniona mimi nikienda?
Hawakujui wewe. Na watoto wangapi wa kiume? Mwanangu wa kiume si wewe? Mavazi ndio hayo hayo ulovaa. Hivi mtoto una nini wewe? Sasa wanivurugia mimi sipewe mkopo shule yatu naicheza vipi? Eh? Nakuuliza wewe. Mtoto mbaya wewe, mtoto asidi wewe.
Sasa mama, huo mkopo unaenda kuchukua wewe ni hela nyingi. Na wachukua mkopo enda kuwafaidisha watu tu kwenye maharusi, kuwanunulia watu makabati huko. Baada ya kuchukua mkopo ukafungua hata duka au ukaniambia mwanangu pikipiki ile pale, piga hata boda boda. Hapo ingekuwa ni sawa.
Mimi wewe mtoto wa kiume wewe pia utakuwa utaoa. Mimi nawekeza. Wewe ukija ukaoa na wao wataniletea. Upo. Kwa hiyo maneno maneno yako chokochoko zako sizitaki. Umenisikia vizuri? Mimi nina shughuli ya watu nitaicheza vipi? Ushaenda kuniharibia kule. Mtoto mbaya wewe, mtoto asidi wewe. Sijapata kuona. Mimi na shughuli ya watu, shughuli ya watu naicheza vipi mimi? Eh? Jamani, yani mtoto wewe utahama, utahama, nakwambia utahama hapa.
Kwani usipoenda wewe? Kwani usipoenda wewe hawachezi hiyo shughuli yao?
Utahama.
Kwani wewe ndio unani bwana harusi au bibi harusi? Ah, utajua mwenyewe babu. Nishasema ndio na siondoki. Ah.
Sasa mjomba, unajua ni unaniona kama mimi ni mwenzio. Yaani ukinihitaji unanipigia simu tu unanielekeza maskani naja kama hivi. Kwani nyumbani upajui mjomba?
Mjomba, mimi kila nikija sikukuti.
Labda nimetoka huenda. Okay, sio kesi. Haya, kuna tatizo gani tena?
Hakuna jipya. Ni yale yale tu kuhusu mama.
Ina maana mama yako bado anaendelea na biashara za kumuuza Fatuma?
Ndio maana nikakwambia ukiwa wewe naye ni mtu, lakini ukishaondoka tu basi.
Mimi naona dada sasa anavuka mipaka. Hii tabia sasa sio ya kuifumbia macho. Kwa sababu tukisema tuifumbie macho, mwisho wa siku tutapata aibu kama ndugu. Sasa mimi ninavyokuambia, nikitoka hapa mguu wangu breki ni nyumbani kwa mama yako. Na atanieleza kama kamshinda mtoto atupe, aje kule atakana mkaza mjomba wake, kuliko kuturudia hivi, kutuletea wauni, kutuletea mimba zisizokuwa na baba. Sasa ni hivi, wewe nenda, ni swala niachie mimi. Sasa nalivalia njuga rasmi nalitakaa sawa. Wewe nenda zako, niachie mimi, naenda sasa hivi kuongea naye.
Sasa mjomba, ukishindwa mimi nitafanya maamuzi ambayo ni magumu.
Wewe, hili swala siwezi kushindwa. Yaani sasa hivi nalivalia njuga kama la kwangu. Lazima abadilike, lazima aache ujinga mama yako. Dada, mimi kilichonileta hapa bwana sio kitu kizuri. Nimekutana na mjomba wangu Achee. Amenieleza kila kitu kuhusu wewe. Dada, unachofanya sio kizuri. Hivi ni kudiriki kumuuza mtoto kwa wanaume kwa ajili ya kulipiwa marejesho? Alafu kizingatia Fatuma mwenyewe ni mdogo kweli kweli. Siku hizi kumejaa vijana wengi wa ovyo. Maradhi yameenea kila kona. Unataka kuletewa nini hapa dada? Unachokitafuta ni nini?
Siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwanza Fatuma ni mwanafunzi. Eh? Na isitoshe nitakuwa ninamlea katika misingi gani? Nikiwa mimi kama mtu mzima natakiwa nimpe maadili mema yatakayomuongoza. Si kweli kabisa hicho kitu.
Dada, unajua Achee ni mtu mzima na ana akili timamu. Hawezi kukurupuka tu kuja eti aniambia kusingizia wewe kwa kipi. Isitoshe dada, haya mambo ya marejesho unayo. Mimi najua. Sasa tunachokitafuta kwa mtoto dada ni kibaya. Wewe unaendelea kukataa. Ila siku likija kuvumburuka, msalaba wako utaubeba mwenyewe. Kwa sababu mimi nitakuwa kama sipo.
Wachie ni muongo, sio mkweli. Naona kashaanza kuvuta mibangi yake hapa nyumbani. Kazi yake kuongeaongea tu, kuzusha uongo, kuchonganisha watu hapa ndani, wavurugane. Wachie kama ataendelea na tabia hii hapa nyumbani, Wachie ataondoka. Siwezi kuishi na mtu kama huyu.
Sawa dada. Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Na siku zote nyinyi wa mama ndio mmekuwa mstari wa mbele kuharibu watoto. Yaani mama hata kama anaona maovu lakini uko lazima apitie mwanae, lakini likisha kuja kutokea ndo analeta katika ndugu sasa. Sasa dada, wewe kama unaendelea kukataa, kama ni kweli Likitokea la kutokea dada, utalibeba mwenyewe. Mimi wala sitoshiriki, nitajiweka pembeni kama silijui.
Tangia nimeanza kufanya mambo yangu, kwani mimi nilikuwa namtegemea yeye? Siku zote naishi vipi mimi? Usipende kusikiliza vitu ambavyo ni vya uongo, mdogo wangu.
Mimi niloleta ni hilo tu. Kwa mimi ngoja niende zangu. Maana nilikwambia ukweli.
Haya mdogo wangu, karibu.
Haya sana.
Haya. Kweli. Muse mwanangu kweli. Muda sija hapa. Yes kabisa. Kuyavumilia haya siwezi. Wachia atakuja hapa.
Sikia mkaka, nikwambie. Kilicholeta hapa ni kitu kimoja tu. Sitaki unifuatilie tena. Tena ukome. Mambo ya kunifuatilia fuatilia, kunipigia mama simu, sijui yuko wapi, amerudi, shika adabu yako.
Jamani, mimi nimefanya hivyo lakini sio kwa nia mbaya. Nilitaka tu nijue maendeleo yako yanaendeleaje. Kuna kibaya hapo mamangu?
Iwe kwa nia mbaya, iwe kwa nia nzuri, sitaki. Na siku nyingine usirudie. Hata kama umenisaidia, huo msaada wako usiwe chanzo cha kunifuatafuata. Kama ni hivyo vitu vyako ulivyonisaidia nitakulipa, ila sitaki. Naomba ukome.
Sasa haya yote yanatokana na nini?
Usiniulize ametokana nini, mimi nishakwambia naomba ukome na kwetu usikanyage tena.
Uko serious kabisa hicho unachokiongea, si ndio?
Mimi nishakwambia ukome.
Uenda wapi? Unataka uende wapi? Kama unataka uingie humu ndani kwa ajili ya mama yako, mama yako hayupo. Yuko polisi huko.
Ha! Mama yuko polisi?
Hujui hao. Si hao mambo ya mikopo. Wewe mama yako asajifanya akuuza kwa ajili ya kupata hela marejesho. Basi mpigie bwana wako mwambie aje akuchukue mwende mkamtoe. Humu ndani hayupo mama yako.
Ah, baba nakushukuru sana mwanangu. Yaani kama sio wewe sijui leo ingekuwaje mwanangu. Ah, asante sana baba.
Haya mama, mimi
Ah, Mungu akuzidishie mwanangu.
Haya mimi naenda.
Ah, mama ilikuwa kwaje? Lakini mama, mbona kila siku nakushauri achana na mambo ya mikopo lakini hutaki kunielewa?
Ah, moyo mwanangu acha tu. Wamekuja hapa watu wa mikopo. Kila nilivyowaambia wakutaka kunisikiliza mwanangu. Hata kidogo. Wakaita defender hapa ikaja kunikamata polisi ndani. Kama sio yule baba hata sijui mwanangu ingekuwaje. Ikanibidi nimpigie yule baba simu aje kunitoa mwanangu. Yaani hata sijui leo ingekuwaje mwanangu.
Ndio mambo yenu ya mikopo mtakuwa muache. Umeona sasa?
Adui yangu mkubwa ni wewe, shetani mkubwa. Wewe ulikuwa unataka nilale ndani. Sijui ungepata faida gani mtoto wewe. Mtoto unipendi wewe. Ah, nyumba utahama hii. Mimi nakwambia. Ah ah.
Jamani, mimi sitaki kuwa mnafiki kwenye hili. Yaani kuhusu swala la kumkopesha Makiwachie tena pesa mimi simo au siko radhi. Wenyewe mliona ule mkopo wa mwanzo. Mwenzetu kashinda na mkopo nikajitolea ni mdhamini. Kurejesha tena ile pesa pia kunirudishia ilikuwa matatizo. Mpaka ilibidi niende nikamtishe kuta mafriji yake ndani, si vitanda, si nini, ndio pesa yangu alirudisha. Kwa hiyo safari kama mtamdhamini mkopo, jamani ni nyewe wenyewe. Mimi sitaki tena kuhusika na mkopo wa Makiwachie.
Ni kweli. Wewe unajua usa mtu akikopa akishindwa kurejesha mkopo alichokiweka zamana ndo kinachukuliwa. Kwa hiyo unataka kutusumbua tena ili tuje tuchukue vyombo vyako, si ndio?
Jamani, nisaidieni mwanamke mwenzenu. Kuna kibiashara changu tayari nishakianzisha. Ninaomba hiyo pesa Nisapoti kwenye biashara yangu, nitaleta marejesho kwa wakati na yale yaliyojitokeza hayatojirudia tena. Naombeni ndugu zangu, nisaidieni jamani.
Ah, jamani, hebu tumuoneeni huruma mwanamke mwenzetu, tumsaidieni. Kuteleza si kuanguka. Kama alishakosea mara ya kwanza, naamini hatokosea mara ya pili.
Sawa. Mimi mwenzenu kuna swala la udugu jamani. Mimi ndugu kweli. Ukileta kuna ushoga ndo kabisa. Lakini linapokuja swala la pesa, mimi sitakagi utani. Hilo mlijue. Yaani linapokuja swala la pesa mimi ni mtu mwingine kabisa. Kwa kama unataka kumdhamini, mdhaminini wenyewe. Mimi simo.
Hamna shida. Kesho aje agongewe, wala usipate naye wasiwasi. Aje agongewe, apewe mkopo, akishindwa tunaenda kubeba chumba kizima.
Jamani, naombeni ndugu zangu munisaidie mwanamke mwenzenu.
Tumpeni, tujaribu kumpa tena.
Huyu ndo mdhamini wake. Kwa hiyo akishindwa huyu na huyu tunaenda kubeba vyumba vyao.
Tamdhamini, hakuna shida.
Pesa hizo.
Hakuna neno.
Shikamoo kaka.
Marahaba, hamjambo?
Hatujambo, si wewe?
Ah, mimi nashukuru Mungu. Ah, za shule?
Za shule nzuri.
Ah, vipi mwenzenu, ulikuwa wapi tu?
Fatuma sitomwacha shule.
Mimi nimeshazoea bwana, nikiona nyie na yeye pia yupo.
Yaani sisi hapa unavyotuona hapa, sisi tusoma B, yeye asoma A. Kwa hiyo sisi hapa tushaandika na zetu tushamaliza, tumemwacha yeye ndo anamalizia huko A tumemwacha. Kwa hiyo sijala tarudi.
Kweli?
Ndio kweli, hatuwezi kukudanganya.
Sija kama mkapita chocho.
Hamna.
Ah, sawa. Mimi naenda zangu huko jamani.
Sawa kaka, msalimie mama.
Ah.
Hodi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wewe umefuata nini hapa?
Nimekuja kuomba msamaha kwa yale yaliyotokea jana.
Na nguo za shule hivyo? Hivyo una akili kweli wewe binti? Kwanza mimi na wewe mkataba wetu ulishaisha tangu jana. Kwa sababu uliniambia kwamba nisiwe na kufuatilia wala nisiwe na kutafuta kwa namna yoyote. Imekuwaje leo umekuja kwangu?
Naomba tu nisamehe kaka. Kweli jana nimekujibu majibu machafu, lakini si unajua ni ibilisi tu. Na isitoshe bado ukaendelea kunisaidia.
Nisikize nikwambie wewe binti, sawa? Usinitafutie matatizo. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu. Sijui umenielewa? Usitake kunitafutia kesi ya miaka 30 saa hizi. Kwa sababu huwezi kunijia kwangu alafu kisha una sare za shule hivyo. Hebu naomba ondoka bwana.
Hivi mkavu wapunja hivi. Ah! Wewe ukimwa kidogo tu tayari vimkavu shaisha. Jamani, ah, na maisha yenyewe kwa magumu.
Mwenzangu vipi? Makubwa. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Madatu nimemkuta.
Hayupo, kaondoka hapa tangia asubuhi.
Hivi unajua Madatu analeta uchizi. Yaani kwa tabia zake zilivyokuwa za hovyo, usishangae pia yupo ndani mkajificha.